Kwamba tutaanzisha klabu ya SMAUJATA ambayo itasimamiwa na afisa maendeleo ya jamii pamoja na afisa ustawi wa jamii. Jipigeni makofi. Klabu hiyo itasimamiwa na mwalimu mkuu, na kila baada ya kuhitimu mtakuwa mnapata vyeti ambavyo vina saini ya mkuu wa wilaya kwa eneo husika pamoja na mkurugenzi. Basi sio muda wa kujiachia na baadhi ya watu ambao sio salama katika jamii. Na kama mnavyojua, mtaani kuna mambo mengi. Binti anapomaliza shule, basi usipokuwa naye jirani, kuna watu watakuwa naye jirani. Baadaye tutapata madhara ambayo mtoto atampelekea moja kwa moja kupata ujauzito, lakini pia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi akiwa mtoto mdogo, lakini na kujiingiza kwenye mmomonyoko wa maadili au na mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo sisi wananchi tuliopo hapa, hawa wanafunzi ambao wanakwenda kuhitimu, tuwapokee, tuwe nao jirani, tusiwaache wao kama wao, na ikiwezekana pale ambapo wanajikwaa tuwakemee na tuwaambie kile walichokisoma basi wakizingatie. Kwa hiyo tukawe mabalozi wazuri kuhakikisha tunakuwa nao jirani, lakini tunawafundisha malezi bora na makuzi pamoja na kuwalea kiroho na kiimani. Na tunaamini kwa kupitia hadhara hii kuna viongozi wa dini ambao wamekwisha tangulia kuzungumza kwamba ni lazima tukae jirani na watoto wetu kuhakikisha tunawalinda, lakini tunawalea katika mazingira yaliyokuwa bora zaidi.
Moja, tunaomba tusaidiwe kupata vyombo vya muziki. Mbili, tunaomba tusaidiwe kurekodi nyimbo mbili. Tatu, tunaomba kuwezeshwa Biblia mbili na tenzi za roho tano. Nne, tunaomba tusaidiwe taulo za kike kwa ajili ya kuwasaidia wasio na uwezo. Tano, tunaomba tusaidiwe kupata fedha kwa ajili ya mradi wa t-shirt. Sita, tunaomba utusaidie kupata muhuri wa taa.